بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 21 min shahri llahi al-Muharram mwaka 1443, katika darsa ya risala ya usul sunna lilimam Abi Bakr al-Humaidi rahimahullah ta'ala بشرح فضيلة الشيخ عبد العزيز بن عبد الله الراجحي حفظه الله. Tulifikia قول المصنف رحمه الله قال: وسمعت سفيان يقول: الإيمان قول وعمل ويزيد وينقص. فقال له أخوه إبراهيم بن عيينة: يا أبا محمد لا تقل ينقص. فغضب وقال: أسكت يا صبي، بل حتى لا يبقى منه شيء. قال الشيخ الراجحي حفظه الله: أخرجه الآجري في الشريعة عن خلف بن عمرو العكبري قال: حدثنا الحميدي قال: سمعت ابن عيينة يقول: الإيمان قول وعمل يزيد وينقص. فقال له أخوه إبراهيم بن عيينة: يا أبا محمد لا تقولن يزيد وينقص. فغضب وقال: أسكت يا صبي، بلى حتى لا يبقى منه شيء. عبد الرحمن تعال تعال. قال قوله: وسمعت سفيان يقول: الإيمان قول وعمل، وهذا قول أهل السنة والجماعة. Tulitangulia kutaja kuwa kauli ya ahli sunnati wal jamaa ni kuwa al-imanu yazidu wa yanqus, ni qaul na amal yazidu wa yanqus. Hii ndio kauli ya ahli sunnati wal jamaa. Wataqaddama, nafikiri tumezungumza kwa kirefu yale yanayofungamana na imani. Kwa hivyo leo itakuwa ni kama yajiregelea maneno, ndio maana hatoingia kwa kina shekhe, taeleza baadhi ya maelezo kisha taenda mbele. Al-imanu qawlun wa amal, wal qawlu qismani. Iman yaingia ndani yake qaul na amal, kauli na vitendo. Wal qawlu qismani, na hii kauli yenyewe imegawanyika vigawanyo viwili, qawlul qalbi wa qawlul lisan. Kuna kauli ya moyo, wa huwa at-tasdiq wal iqrar wal ma'rifa, kusadikisha, kukiri na kujua. Wa qawlu lisan wa huwa an-nutq wal kalam, na matamshi ya ulimi, kutamka, kuzungumza. Wal amalu naw'an, na amal pia iko vigawanyo viwili, amalu alqalbi wa huwa an-niyatu wal ikhlasu was-sidqu wal mahabbatu wal khawfu wal raja. Kuna amali ya moyo, nao ni nia, kuwa na ikhlas, kuwa mkweli katika moyo wako, kupenda, kuogopa, kutarajia. Hizi ni amali za moyo. Na kuna amalu aljawarihi kasalati wasiyami wa ghairihima, kuna vitendo vya viungo kama vile swala, saumu na vinginevyo. Kwa tumeelewa maana al-imanu qaulun wa amal. Kwa hii kauli imegawanyika mara mbili na amal pia. Kuna kauli ya moyo na ya ulimi, na kuna amal ya moyo na ya viungo. Qawluhu wa yazidu wa yanqus, wa hadha qawlu ahli sunnati wal jamaa. Imani huzidi na upungua, hii ni kauli ahli sunnati wal jamaa.
Khilafan lilmurji'ati alladhina yaquluna al-a'mal ghair dakhila fi musamma al-iman. Kinyume na murji'a, wao murji'a wasema kuwa a'mal haziingii katika iman, a'mal ziko nje ya iman. Wayaquluna innahu la yazid wala yanqus, na murji'a wasema kuwa imani haizidi wala haipungui. Hii ni kauli ya murji'a. Kadhalika ni kauli ya nani? Ya Khawarij. Sababu kwa wao iman ikiondoka yaondoka kwa jumla, na ikibakia bakia kwa jumla. Ndio maana Khawarij wasema kuwa anayefanya dhambi katika madhambi makubwa haitwi naqisul iman, bali wa nani? Kafir, atoka kwa ujumla. Kwa wao imani haizidi na kupungua, Murji'a na Khawarij. قوله فقال له أخوه إبراهيم بن عيينة أبو إسحاق الكوفي أخو سفيان وعمران ومحمد وآدم، hao ndugu zote wote hao ndugu zake. Ya Aba Muhammad, amkusudia nani? Ndugu yake Sufyan ibn Uyayna. La taqul yanqus, usiseme imani yapungua. فغضب وقال اسكت يا صبي بل حتى لا يبقى منه شيء. Atakaseme yazid, atakaseme yanqus. Kwambia nyamaza wewe mtoto mdogo, nyamaza, bali yapungua mpaka isibaki kitu. وهذا من باب التأكيد على أنه يزيد وينقص. Na hapa ni katika hali ya kutilia mkazo kuwa yazidi na yapungua, bimaana yaweza kupungua mpaka isibaki kitu. والأدلة على أنه يزيد وينقص كثيرة. Na dalili ya kuwa iman huzidi na iman hupungua ni nyingi sana. قال تعالى هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم. Hii iko wazi kabisa, ili wazidi imani juu ya imani yao, liyazdadu imanan ma'a imanihim, iko wazi kabisa. وقال تعالى ويزداد الذين آمنوا إيمانا, ili wazidi wale walioamini imani juu ya imani waliokuwa nayo. وقال تعالى وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا. Inapoteremshwa sura ya Quran, wanafiq huulizana ni nani katika nyinyi ambayo hii sura imemzidishia imani. فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون. Wale walioamini kweli imani yao imezidi na wakafurahia ili jambo, ikawafurahisha kuteremka wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa mtume wake. Wa amma alladhina fi qulubihim maradun fazadatuhum rijsan ila rijsihim. Yazidu al-imanu bit-ta'ati wa yanqusu bil-ma'siyah. Imani yazidi kwa taa na iman yapungua kwa maasi. Akifanya mambo ya taa imani yazidi, akifanya maasi imani yake yapungua. وقال البخاري وقال معاذ اجلس بنا نؤمن ساعة. Muadh amwambia wenzake tukaeni ili tupate kuamini kipindi hiki. Maana yake si walikuwa katika kufur, la, bali ili wazidi kufanya nini? Kuzidisha imani yao kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kuikumbuka akhira, kukumbuka majina ya Allah na sifa zake na mengineyo. وقد روي مثله عن طائفة من الصحابة. Mfano wa maneno haya yamepokelewa kwa kikundi cha masahaba. عن زبيد عن زر قال كان عمر بن الخطاب رضي الله عنه يقول لأصحابه, alikuwa Umar رضي الله عنه akiwaambia wenzake wanaokuwa pamoja na yeye, halummu nazdadu imanan, kama wahimiza Allah Allah tuzidishe iman. Fayadhkuruna Allah ta'ala, wakawa kamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kama mmoja akasoma Quran, wengine wakasikiliza, ama akazungumza maneno ambao kwa ajili yake imani huzidi kama ilmu na mengineyo.
Wa amma qawlu Sufyan li akhihi uskut ya sabi, laysa hadha min babi adh-dhammi wal aib, si katika kumtia aibu ndugu yake, la. Hii ni katika ile hikma unaotumia katika da'wa, ili mtu ajue kadri yake kuwa bado ahitajika asome, bado ni mdogo. Bal inda almushadda yahsulu hadha alkalamu litakid, wakati mtu anavozozana na mwenzake makini kutokea maneno kama haya kwa ajili ya kutilia mkazo, sababu amezungumza maneno ambayo si ya sunna, ni kinyume na sunna, ndio maana akamwambia maneno kama haya. Na salafu walikuwa wakitumia shida kwa wale wanaokhalifu sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali wakitumia maneno zaidi ya haya. Ukienda ukisoma katika maneno ya salafu dhidi ya ahlul bid'ah, utakuta kuna maneno makali sana mazungumzo dhidi yao. Na hii ilikuwa ni sawa, kwa sababu ndio hali ya wale watu wanavyotakikana kukabiliana na wao. So, kila jambo lina mahali pake. Kama kwa mfano Ibrahim alayhi salatu wassalam aliwalingania watu wake akawasimamishia hujja, akatoa hoja aina mbalimbali za kiakili za wazi kabisa kuthibitisha kuwa Allah ndiye anastahili kuabudiwa pasi na chochote kingine. Lakini walivyokhalifu wakazidi katika inad, akaelekea katika kutumia shida. Akafanya nini? Akayavunja yale masanamu. Kuvunja masanamu si kitu kidogo, ni shida hiyo, sio? Sababu hapa ndio hikma sasa. Kavunja yale masanamu akalibakisha ile, kisha akamwambia bal fa'alahu kabiru madha fasaluhum in kanu yantiqun. Na kweli huu uslubu ukasaidia katika wao kuelewa kwa kwenye makosa. Faraja'u ila anfusihim faqalu innakum antum adh-dhalimun, wakajua kuwa wamekosea. Na Mtume salama akamuhusia Ali ibn Abi Talib wasia ambao Ali akamuhusia التابعي أبي الهياج الأسدي رحمه الله، ألا أبعثك على ما بعثني رسول الله صلى الله عليه وسلم ألا تدع تمثالا إلا ألا تدع قبرا مشرفا إلا سويته، usiwache kaburi ambalo limenyanyuka isipokuwa utalifanya nini? Utalisawazisha. Huo wasia wa Mtume sallam. Kwa mfano Ali bin Abi Talib angeishi asria akaona makaburi yamejengwa, ili kufuata wasia wa Mtume sallam angefanya nini? Angevunja, sababu ndio wasia wa Mtume sallam. Angevunja vunja makaburi akayaweka sawa sawa. Wakati watu leo makaburi wajenga mpaka kwa tiles. Shona makaburi yamejengwa mpaka yaweka tiles juu yake. Na hii kujenga makaburi saa nyingine katika sehemu za watu, mwisho ufanya ile sehemu ikafanywa ndio maskani ya kukaa, ambao makosa, haifai kukaa juu ya kaburi, lakini wao ndio wachangia. Nakumbuka tukisoma shule pale Aldina Vizram kitambo, ilikuwa wakati wa breki, vijana wanafunzi pale hula mihogo juu ya lile kaburi la pale. Kuna uwanja wa mpira hivi, kuna kaburi limejengewa bwana mmoja tu Msham sijui nani nani, ana tarehe yani, sio alifukuzwa na Waingereza akaja pale akafia pale akazikwa, kitu kama hiyo. Basi pale mpaka leo pamejengwa. Hasa pale ndo maskani ya kula mihogo pale. Toka kwa Rama pale kuchukua mihogo kwenda pale wakaa. Kaa piga mihogo we story na watu hawajali kama kaburi. Yote ni kwa sababu ya kulijengea ile kaburi. Kama lisingejengewa hakuna mtu angeenda kukaa pale. Sababu niwekwa kama benchi. Matarajia wanafunzi ambao wale watafanya nini? Wasioelewa wataona ni mahali pa kukaa. Bali wengine wakiangalia mpira ukaa kwenye ile kaburi pale, angalia mpira ukichezwa. Wenzake wacheza mpira yamekaa pale. Basi nakusubiri pale kaburini, nimekaa pale. Ambia mwenzake, niko pale mimi pale nakusubiri. Jamaa amekaa kwenye kaburi. Yote imechangiwa na nini? Na huko kujenga kwenye makaburi. Kwa ulikuwa tutoka kwa Ali ibn Abi Talib, alihusiwa na Mtume sallam avunje, asawazishe haya makaburi. Ya laiti tungepata viongozi ambao watautekeleza huu wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wale wasimamizi wa makaburi wangekataza watu kujenga. Sababu kishajenga kaburi, wewe waweza kwenda ukaona kaburi pale Limejengewa kuanzia mwaka 1940 mfano hivi. Miaka imepita karibu 100, hapajazikwa mwingine pale. Sasa ikiwa kuna watu kama 100 hivi wamechongewa makaburi namna ile, wa huo mwaka kutazikwa tena binadamu? Itakuwa makaburi ni yao tu, sio? Lakini maiti ishaondoka, ishaoza, kuisha, hakuna tena mfupa nini, mengine hazikwa. Kinjamaa huzuia kama ambaye amekodisha pale ama amenunua pale mahali, ikawa ndio atabakia pale pale, haondoki. Na mtu wake akimwambia si sawa hivi, wacha tuvunje hii, alafu mwingine akija atazikwa hapo, akamwambia chimba uone kama kuna kitu. Labda awe katika wale ambao Allah amejalia wabakie wachache, wako ambao miili yao bakia vile vile, lakini wachache. Unasema hafidhul Quran haozi, urongo. Ngoja ufe tukuonyeshe waoza ama uozi. Hakuna dalili hiyo. Yawezekana mwili wake ukabakia vile vile, lakini si alama ya kuwa mtu ni muovu kwa kuwa ameoza kwenye kaburi. Si kawaida mwili wa binadamu waoza katika kaburi, huisha mpaka kukabakia hakuna kitu, ikabakia ujbu dhanab, kile kifupa kidogo cha chini kabisa cha uti wa mgongo ndio kabakia pale, kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama mitume wa Allah, la, ardhi haili mitume wa Allah. Mitume wote wa Allah, lau kama watu wangelikuwa kweli wajue hili ndio kaburi, watampata vile vile alivyo, haliwi na ardhi, sababu Allah ameharamishia ardhi. Ama watu wengine hakuna dalili, isipokuwa awezekana Allah subhanahu wa ta'ala akamkirimu mja wake akabakia katika hali kama ile. طيب، قال بل حتى لا يبقى منه شيء، يعني أنه ينقص حتى لا يبقى منه شيء. Wakati mwingine imani yaweza kupungua mpaka isibaki kitu. Wa ma'lumun anna al-imana idha intaha yasilu lilkufri, yajulikana kuwa imani ikiisha basi itamfikisha mtu kwenye nini? Kwenye ukafiri. Fa idha amila al-insanu kufran akbar kharaja min al-millati fayantahi imanuhu. Kwa mtu akifanya kufuru kubwa atatoka katika Uislamu na imani yake itaisha. Amma al-maasi walau kathurat minhu fala taqdi ala al-iman. Ama maasiya, hata ikiwa maasi ni mengi, fa madhambi mengi, lakini imani yake yabakia maadamu si kufuru, imani yake tabakia. Bal la budda an yabqa shay'un minhu, lazima kutabakia sehemu katika iman. Fayabqa fi ba'd almu'minina alladhina kathurat alma'asi 'indahum adna habatin min khardalin min aliman fayakhruju bihi min an-nar. Kwa maadamu ni mu'min, hata maasi yakiwa mengi kwake, kutabakia hata tembe ndogo kabisa ya khardal ya iman, iwe ni sababu ya kumtoa yeye ndani ya moto wa Jahannam ikiwa taadhibiwa. لأنه بقي على التوحيد ولم يعمل كفرا يخرجه من الملة. Sababu amebakia katika tauhid, hajafanya kufru inayomtoa katika nini? Uislamu. Walakin أضعفت المعاصي هذا الإيمان حتى لم يبقى إلا حبة من خردل فيعذبهم الله إذا شاء ويشفع فيهم. سما iman imedhoofika na kudhoofishwa na maasiya mpaka ikabakia tembe ndogo ya khardal. Allah atawaadhibu akitaka kwa kadri ya maasi waliyofanya, na pia kukubali shafaa watakayoombewa hao watu wa tauhid walioko motoni. وقد ثبتت الأخبار أن النبي صلى الله عليه وسلم يشفع 4 مرات في كل مرة يحد الله سبحانه وتعالى له حدا ليخرجهم من النار بالعلامة، كما في الصحيحين عن أنس بن مالك رضي الله عنه. ونقول أنس بن مالك عز وجل makosa. Mtume صلى الله عليه وسلم imethubutu kuwa ataomba shafaa mara nne. Katika kila mara Allah atamwekea kiwango cha wale atakaowaombea shafaa watoke motoni kwa alama atakayomtajia. Katika mara ya mwisho, fil marrati al-akhira Qala sallam فأقول يا رب أمتي أمتي، فيقول انطلق فأخرج من كان في قلبه أدنى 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 مثقال حبة خردل من إيمان. قال فأخرجه من النار. Kwa hivyo akapewa alama, ana adna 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 mithqala, tembe ndogo kabisa ya khardal ya iman, kamtoe motoni. Faantaliqu faaf'alu, naenda pale motoni nafanya hivyo, namtoa yule ambaye nimeambiwa nimtoe. وهذا الإيمان يخرج من النار فلا يخلد فيها. Hii iman humtoa mtu katika moto, hatokaa milele motoni. Amma al-kufr fayaqdi ala al-imani hatta la yabqa minhu shay'un itlaqan. Ama kufr yaharibu na kumaliza imani yote mpaka hakubaki chochote. ولهذا الكفرة يخلدون في النار, sababu hiyo makafiri watakaa milele motoni. Falaysa ma'ahum shay'un min al-iman wat-tauhid, sababu hawana chochote katika imani na tauhid. Amma al-usatu fayakhrujuna min an-nar ba'da dukhulihim fiha wa qad tafahamu thumma yakhrujuna minha ila al-janna. Ama wale watu wa maasi na madhambi katika waumini, katika watu wa tauhid, hawa watatoka motoni baada ya kuingia motoni na kuwa makaa. Wamekuwa makaa, watatoka motoni waingizwa katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mtu asione akifanya maasi amesalimika, kuna hofu ya kuwa kuna uwezekano Allah akamwadhibu mja kwa kadri ya maasi aliyofanya. Na hapa yatupelekea kukimbilia kutubia kwa Allah kwa kila maasi unayofanya. Rudi kwa Allah, tubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huwezi kujua mauti yatakujia lini, na hakuna ambaye amesalimika na maasi. Lakini Allah sema watubu ila Allah jami'an ayuha almu'minuna la'allakum tuflihun, mtubu kwa Allah nyote nyinyi waumini ili mpate kufaulu. Wallahu almusta'an. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.